Yes, bwana, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors the Dope Boy na hii ni IG Life, niko na mwanangu.
Yes, bwana, mimi hapa ni Esco Donald. Of course mnafahamu issue ambayo tangu juzi kwenye mitandao ya kijamii imetangazwa kuhusu kifo cha mtoto wa Munalove Patrick, na tuko maeneo ya Mwananyamala huku kwenye msiba, si ndio Chris, ambapo ndio msiba ambao unafanyika kwa baba yake mzazi na mtoto kwa sasa hivi tunafahamu anaitwa Peter. Yes.
Yeah, of course kama mnakumbuka jana zilitoka taarifa kwa baadhi ya vyombo vya habari vilikuwa vikiripoti, hata Instagram tumeona clip ya Peter ilikuwa ikitrend sana, unajua ya babake na Patrick, yeye alikuwa akiclaim kwamba yeye ndo babake na Patrick, tofauti na watu wengi tulivyokuwa tunafahamu kwamba Casto Dickson ndo babake, baba mzazi wa Patrick, umeona. Jambo ambalo baadaye Munalove alikuja kulizungumzia kwa kuposti. Unajua aliweka post Instagram na kuandika maneno yafuatayo. Mwana Instagram, kama nadhani kama jana ulikuwa umekutana na hii post, basi naomba nikukumbusha. Aliandika kwamba jamani, jamani, naomba nimzike mtoto wangu, vaeni viatu vyangu, kuna siri kubwa hamjawahi kuijua, nawaomba nimzike mtoto wangu alafu ndo mnitukane mimi. Naumia jamani, na mheshimu Peter, siwezi kuweka kila kitu hapa maana nitawaaibisha. Siwezi kumsema Casto maana yeye anajua wapi alikosea. Na waombeni jamani, naomba, nataka kumzika mwanangu, miaka miwili nahangaika na pati wangu. Nimalize kumzika niongee niwe niongee. Aliandika hapa nyiwe, naona alikuwa amekosea. Wanawake mnaonihukumu, alikuwa anataka kusema nyie wanawake mnaonihukumu, nihukumu, vaeni viatu vyangu vya siri nilizozihifadhi. Umeona, nilizozihifadhi, baba watoto ni Casto, inatosha. Umeona, nitukaneni mimi nife, ila Pati ni kiongozi aliyeniongoza nione maisha mapya na nimjue Mungu.
Yeah.
Nitalia milele mimi Pati wangu. Leo wa kugombania mwanangu, natamani urudi mara moja. Umeona, mwanangu nitamleta Ijumaa na nitamzika Jumamosi, msiba huko kwangu Mbezi Beach.
Okay, unajua Munalove ameandika hii hapa posti baada ya mambo mengi kuendelea mtandaoni ya kuhusu Casto Dickson, ya kuhusu Peter na baadhi ya mafans ambao walikuwa na comment baadhi ya vitu. Kwa hiyo nadhani ukiangalia pia kwa hiyo post yake ameandika kwa hisia sana, ya kwa hisia na watu wengi wamecomment sana. Na unajua watu wengi kwa wafahamu msiba unafanyika wapi. Yeye ameandika wanafanya Mbezi.
Na yeye jana of course alisema kwamba anafanya msiba Mbezi Beach, kitu ambacho baadaye leo mida ya saa 11 nafikiri Steve Nyerere nadhani ndo anaongoza kamati ya msiba alikuja kutoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kueleza.
Yeah. Yeah.
Aliandika nini Esco?
Yes, nitaomba nisome ni post ya Steve Nyerere alichokiandika. Amesema, asante kwa kunipa heshima hii na kunisikiliza Muna. Umekubali kila jambo litaenda sawa. Msiba ni kwa Bwana Peter na ratiba yote ni hapo. Asanteni. Asanteni. Yes, kwa hiyo hapa ni post ambayo aliposti Steven Nyerere mida ya saa 11 jioni kwa siku ya leo. Kwa hiyo msiba wa mtoto yule Patrick utafanyika huku Mwananyamala kwa baba yake Peter. Yeah. Lakini posti hii Chris, kuna baadhi ya watu ambao wamecomment kwenye posti ya Steven Nyerere. Mmoja ni DJ Aroarungu. Yeah, yeye ameandika umefanya kazi kubwa sana, hongera kaka, alimpongeza Steve Nyerere. Lakini pia mwingine ambaye amempongeza Steve ni Peter the President. Yeye ameandika sawa mkubwa wa hizi kazi, kwa kumpongeza Steve, maana alimshawishi Muna msiba ufanyike Mwananyamala kwa baba yake.
Na mtazamaji, kama unavyoona, hao ni maoni tu yaliyopatikana kwenye posti ya Steve, lakini baadaye baadaye nitakuja kusomea maoni ambayo yaliwekwa jana na wana Instagram, wanafamilia wa Instagram kwenye ile posti ambayo aliiweka Munalove, posti ambayo baada ya muda alikuja kuifuta.
Yeah.
Umeona, nafikiri baada ya kupewa maoni kutoka kwa watu ikabidi aifanyaje, aifute. Lakini kama unavyoona sisi kama SNS na timu nzima ya IG Life tumesogea hapa ambapo msiba ulipo. Hapa ni Mwananyamala, na kama unavyoona hii jumuiya hapa nyuma ni wakazi ambao tumewakuta hapa.
Mtaani kabisa.
And I think kwamba ni watu ambao wanakaa nao. Mama, mambo
Safi.
mzima?
Mzima.
Unaitwa mama nani?
Mama Najma.
Mama Najma. Wewe una muda gani hapa Mwananyamala?
Na miaka kama 3.
Miaka 3. Unamfahamu huyu Peter ambaye amekuwa akilalamika kwamba yeye ndo babake mzazi wa mtoto ambaye ni marehemu?
Mimi simfahamu kwa kweli.
Kwani wewe unaishi mtaa?
Naishi lakini sina nani sana mazoeano.
Lakini unamfahamu kama jirani yako?
Nafahamu.
Ah, okay. Na labda nikuulize kitu kingine. Ulishawahi kwa sababu wanasema kwamba walifunga ndoa. Sasa sijui ulishawahi kushuhudia watu wakiishi pamoja, Peter pamoja na Muna?
Hapana. Ila nasikia na wenyeji wangu walifunga ndoa.
Walifunga ndoa. Ila kwa miaka yako mitatu uliokaa hapa hujawahi kuwaona.
Na inasemekana kama mtoto Patrick alishawahi kuishi hapa. Hujawahi kukutana naye pia?
Patrick nishawahi kumuona.
Ushawahi kumuona? Aliona hapa ameishi kwa muda gani hapa tangia umeanza kumuona?
Kama miaka kadhaa hivi, labda hata miaka 2 au mwaka. Muda ambao mimi nimeishi hapa ndo nazungumzia, lakini kwa kipindi cha nyuma sijajua.
Okay, so unasema?
Yeah, wakati tunamwona Patrick maeneo haya, mama yake alikuwa anafika na yeye.
Yeah, huwa namuona.
Okay, kwa hiyo ina maana Muna kuja hapa ilikuwa ni jambo lililozoeleka.
Nimezoeleka.
Kwa maana hiyo natuhakikishia kwamba Muna hapa ni kwake na Peter na Patrick ni mtu na babake.
Yeah, ndo tunavyojua.
Okay. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuena.
Wewe ni umehamia hapa au ni wa muda mrefu hapa Mwananyamala?
Kwa eneo hili hapa mimi nimekuja tu kwa mwenzangu yule pale, ila mimi nakaa mtaa wa nyuma huko.
Okay, kwa mwenzako yule pale ndo mwenyeji zaidi hapa. Dada mwenzake na anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Jina lako nani?
Zuena.
Rafiki yake Zoe na samani tunakuomba.
Rafiki Zuena.
Rafiki yake Zuu tunakuomba jamani. Yuko wapi? Yuko wapi? Dada ulovaa kitambaa cheupe samani.
Kuna mtoto hapo.
Mwenye mtoto. Njoo bwana, tunataka tuongee kidogo.
Tunakuwa mara moja.
Dada.
Okay.
Mama Razaki. Mama Razaki tunakuomba bwana. Yupo ndani? Hebu tuitieni mama, yuko wapi? Yuko wapi tuitieni? Eh? Anaogopa, njoo bwana, usiogope kamera, njoo bwana. Tunapiga story tu, njoo. Ah, nije hapo eh. Ah, poa, njoo. Shika.
Haitashiki.
Aita njoo. Samahani jamani, tunarudi hapo. Bwana, samahani cameraman, tunakusumbua, tufuate.
Tunaelekea kidogo.
Naomba nikae samahani. Sogea. Aha. Mama, ni wewe mwenyeji, ni wewe ni nani?
Hapa wote ni wenyeji.
Wote ni wenyeji. Kwanza nataka kufahamu unamfahamu vipi Peter ambaye inasemekana ndo baba wa marehemu Patrick?
Peter tunamfahamu kama jirani yetu. Ndio tunamfahamu.
Na labda ushawahi kumuona Patrick na mama yake wakiishi hapa?
Wote tumeshaona Patrick baba yake na mama yake wakiishi hapa.
Okay.
Kwa muda gani tungependa kufahamu?
Ni sasa ni muda sasa, kwa sababu tulimuona wanakiishi afu baada ya hapo tukaona mama na mtoto hawaonekani, lakini baba tunamuona.
Kwa kumbukumbu zako labda ni mara mwaka gani labda mama aliondoka hapa? Kwa alipotea kwanza kuonekana.
Kwa kumbukumbu za mwaka ni muda mrefu sasa.
Kwa Patrick kazaliwa hapa, amekuwa mdogo mnamuona.
Patrick kuzaliwa hapa hajazaliwa hapa, kazaliwa huko lakini hapa wamehamia tu.
Kwa walihamia Peter pamoja na Muna akiwa na Patrick. Eskona.
Ulishai kumuona Muna labda mara kwa mara anakuja hapa?
Sana tunamuona akija. Hadi yule Peter alivyoumia ule mguu wake alikuja akakaa sana pamoja na huyo Patrick.
Okay, kwa mara ya kwanza Peter, kwa sababu Peter ameuma zaidi ya mara tatu na mara hii ya tatu ndo kwa bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo ina maana mara zote alikuwa akiugua alikuwa anakuja hapa.
Peter naye alikuwa anaumwa.
Okay.
Alipata ajali Peter.
Okay, baba yake Patrick sasa.
Muna na yule mtoto wake walikuja hapa, walikuja kumuuguza.
Okay, walikuwa wanakuja kumuuguza. Okay.
Tungependa kufahamu labda walimugusa kwa kipindi gani?
Ni kama tulivyomuona, ni kama mwezi hivi alikaa tulimuona yule mtoto.
Okay, kwa hiyo yani majirani wote hapa mnatambua kwamba Muna hapa ni kwake na hapa ni kwa mume wake.
Ndiyo tunamfahamu hivyo.
Na mume wake labda kuna mwanamke mwingine ambaye anaishi naye kwa sasa.
Hapana, hatujawahi muona mwanamke yoyote tokea alivyoondoka, hamna hata mwanamke tu yoyote yule hatujawahi muona akifika pale.
Na mpenzi mtazamaji wa SNS, hii ni IG Live, mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco. Kama unavyoona hapa tumefika na kuna hawa ndo watu ambao wako mtaa huu wa Mwananyamala, mahali ambapo anakaa baba yake na Peter kwa mujibu wa yeye anavyoeleza. Esco, unapata picha gani hapo?
Kwa haraka haraka kwa sababu unajua tulikuwa tufahamu. Kwa hiyo kumetokea msiba huu wa Patrick, tunaona kwamba babake ni Peter, na of course ameongea jirani hapa, ameelezea kwamba alikuwa anakuja Muna hapa Patrick, yani Peter pia alipataga ajali. Okay, Muna na mwanae Patrick walikuja kumuuguza. Kwa hiyo kwa upande mmoja tunaona kuna asilimia fulani, lakini labda kwa upande wa pili wa shilingi kwa Castro hatukusikia. Kwa hiyo labda tusikize na yeye ataongea nini kwa wakati mwingine, lakini pia hata Munalove ataongea nini, lakini tunaona majirani Wamethibitisha kwamba Muna alikuwa anakuja mara kwa mara hapa, lakini pia Patrick wamemuona kuja hapa mara kwa mara. Kwa hiyo tunapata asilimia fulani za ukweli.
Yeah, and of course kama unavyosema kwamba wanasema kwamba alihamia akiwa na nini na mtoto, ushaelewa. So ina maana wamekuja hapa Peter, Munalove pamoja na Patrick wote wakaanza kuishi hapa. Dada, taarifa za kuumwa kwa Patrick kwa mara ya mwisho au tuseme ni msiba, nisichoweza kusema kuumwa kwa sababu inawezekana kwa hujui. Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Nimezipata nikiwa hapa hapa, hasa mimi wanapenda sana kufuatilia kwenye mitandao.
Ah, ni mwenye mzuri sana mitandao. Okay, una watoto?
Na mtoto wangu huyo hapa.
Mambo? Mambo? Nani mtoto anamjua Patrick hapa? Mtoto wote anayemfahamu hapa njoo.
Anayemjua vizuri,
Njoo. Mtazamaji wa SNS, hii ni IG Live, bado tuko hapa Mwananyamala A, sehemu ambapo msiba ulipo. Njoo, njoo, njoo. Unamjua? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani? Sogea mwa. Unaitwa nani?
Najimu.
Najim. Wewe unamjua Patrick? Ulimwona wapi?
Ndani.
Ndani wapi? Ha? Wapi?
Kwetu.
Kwenu. Alikuwa anakuja kucheza? Lini? Ha, ni lini?
Kaja kucheza.
Haukumbuki? Ah, poa. Nani mwingine alishawahi kumuona Patrick?
anayemfahamu.
Anayemfahamu? Ha? Nyinyi mnasoma? Mnasoma darasa ngapi nyinyi? Mbona mnakuwa sawa janja? Nani alishawahi kumuona Patrick? Hujai.
Mtazamaji wa IG Life hapa SNS, ningependa kumuuliza jirani wa Peter swali moja. Dada, tungependa kujua ulishawahi kusikia kwamba Patrick ana baba tofauti na Peter?
Hicho kitu nimekisikia kwa sasa alipofariki.
Kwa hiyo mwanzoni ulikuwa ufahamu.
Mwanzoni nilikuwa sifahamu.
Casto Dickson unamfahamu?
Namfahamu kama mtangazaji.
Okay.
Kwa hiyo haukuwahi kujua kwamba Casto ndo, kwa sababu asilimia nyingi, asilimia kubwa ya Watanzania wanafahamu Casto ndio baba halali wa Patrick. Baada ya msiba kutokea ndio watu wakajua kumbe babake ni Peter, alikuwa tufahamu watu wengine. Hata nyinyi pia mkamfahamu.
Hicho kitu si tulikuwa hatufahamu kama tulikuwa tunafahamu kama yule, kwa sababu kwenye mitandao ukiona wameposti wako pamoja na yule mtoto.
Lakini kwa nyinyi kama majirani mlikuwa mnafahamu kwamba Peter ni babake, ndo babake Patrick.
Ndi Peter ndo baba yake Patrick, na undani zaidi wao wenyewe ndo wanaojua, lakini sisi kwa majirani tunavoona ndo baba yake yule na mama yake ndo yule pale Muna.
Bwana Esco, nadhani hapa ushaelewa. Mtazamaji wa SNS nadhani utakuwa umepata walau picha kidogo. So
Lakini Chris, Muna kwenye post yake ameandika baba mzazi ni Casto.
Casto.
Yeah, kwa hiyo hapo tunaona tunamsubiria labda akiwa fresh Muna baada ya msiba kuisha basi atuweke sawa.
Yeah, of course tusubiri kwanza kauli ya Muna baadaye, kwa sababu alishaahidi kwamba atakuja kulisema, ila kwenye post aliyoiposti aliandika kwamba baba mzazi wa mtoto ni nani? Ni Casto. Lakini naomba nisome tu kwa sababu kama unavyojua sisi kazi yetu kuweka maoni ya watu wa Instagram. Unajua kuna watu nao walikuja juu baada ya Muna kuposti. Umeona? Akasema hadi huyu anaitwa Fadhili Omi. Anasema hadi unaingia IG, yani Instagram. Kweli msiba umefana. Alikuwa na maneno, unajua alikuwa anamaanisha kwamba it's like yuko normal, yani haujamgusa kitu kama hicho hapo.
Haujamgusa.
So maoni yako ni nini mtazamaji wa SNS? Acha comment hapo. Mimi naitwa Chris Favors.
Yes, kama kawa ni Esco hapa IG Life SNS.
Tulikuwa hapa Mwananyamala A, sehemu ambapo msiba ulipo kwa sasa. Ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.